Chuo cha Ufundi Arusha kwa kushirikiana na Benki ya Dunia wamezindua mikakati ya kuwezesha vijana kuondokana na umaskini na kujikwamua kiuchumi na kujenga uchumi imara katika nchi za Afrika. Mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia Tanzania, Malawi, Zambia na Zimbabwe, Nathan Belete amesema kuwa amefikia hatua ya kuwakutanisha vijana kutoka nchi hizo nne kwa malengo ya kuhamasisha matumizi ya ujuzi walioupata katika kushughulikia changamoto za kijamii. Belete amesema kuwa Benki ya Dunia imetoa kiasi cha fedha dola bilioni 1.5 kusaidia sekta ya elimu Tanzania, ikiwa ni sehemu ya jitihada katika kuboresha elimu na kuwapa fursa vijana kujifunza masuala mbalimbali yanayowahusu. Mkuu wa Chuo cha Ufundi Arusha Dr. Musa Chacha akizungumza katika maadhimisho ya siku ya vijana amesema endapo vijana wataelimishwa namna ya kuweza kutumia ujuzi walioupata vyuoni kuanzisha ajira zao na kuweza kuajiri wengine kwa manufaa yao na nchi kwa ujumla.
Maanake ni kwamba tulikuwa na kikao huku, lakini wenzetu vile vile Zambia walikuwa na kikao wenyewe, walikuwa tunakutana kwenye online, na vile vile na Zimbabwe na Malawi. Na jambo kubwa kwa linazungumziwa ni kuona namna gani maarifa wanapata vijana yanawasaidieje wao kuanzisha ajira zao binafsi na kuajiri wengine kwa ajili ya maendeleo yao wenyewe na nchi nzima, na vile vile mwisho wake kuondoa umaskini katika nchi zetu huku, nchi zetu hizi. Na hilo ndilikuwa azima nzima ya hili jumuiko tulilofanya siku ya leo, na tunamshukuru kwamba mkurugenzi wetu wa Benki ya Dunia naye alikuwepo, ndugu yetu Nathan, na pamoja na timu nzima ya World Bank hapa Dar es Salaam na nchi nyingine zote. Na vijana wamepata nafasi ya kuzungumza, na hasa wale ambao tayari wameshafanikiwa katika kutumia maarifa wanayopata vyuoni kufungua makampuni na kuajiri na wengine na kuongeza uchumi wao binafsi na wa nchi, na kwa namna hiyo kupunguza umaskini katika nchi zetu hizi za Afrika. Kwa ujumla, Chuo cha Ufundi Arusha kimeshiriki katika jambo hili, na wanafunzi wengi waliofanikiwa wameweza kuja na kueleza jinsi waliofanikiwa na jinsi wanavyofikiria itakavyoweza kutumika katika kuboresha maisha yao. Mfano, kuna mmoja alikuwa anazungumzia jambo zima la kutoa hizi taulo za dada zetu na mama zetu. Wakati mwingine jambo hilo la unapokuwa na uhitaji wa taulo huwa unakuta muda ambao hajajipanga vizuri, na kwa hiyo akasema kwamba sasa ili kuwarahisishia mama zetu na dada zetu katika sehemu mbalimbali za mikusanyiko, vioni na masokoni na kwenye maeneo mengine, kutawekwa na mashine maalum kama ile ya ATM ya kutoa pesa. Sasa hili badala ya kutoa pesa itakuwa inatoa zile taulo za kike. Kwa hiyo mtumiaji atakuwa na kadi yake kama jinsi ambavyo tuna kadi za benki ambayo hiyo kadi ina fedha. Kwa anapokuwa na uhitaji wa taulo la kike anaenda tu kwenye ATM anaweka kama vile kwenye mashine za fedha, anatoa taulo za kike anaweza kuzitumia. Na naamini kwamba World Bank kwa nia yao kubwa ni kuendeleza ufahamu wa vijana wetu. Naamini kwamba fursa nyingi zitaibuka kutoka na hilo. Hata kulizungumzia jambo hilo tu na nchi ikasikia ni fursa vile vile kwa vijana wetu. Na kwa upande wa Chuo cha Ufundi Arusha tunashukuru sana kwa sababu imetuongezea, tunasema visibility. Tumeweza kuonekana katika nchi mbalimbali, na tunaamini kwamba hata wanafunzi wengine katika nchi mbalimbali kutoka Zambia, Malawi na Zimbabwe unaweza kuanza kufikiria sasa kuja kusoma katika Chuo cha Ufundi Arusha, na adhima nzima ya utoaji elimu katika nchi zetu ikawa imekamilika.
Malawi, Zambia, and Zimbabwe. Today we're very honored to be here in Arusha at the Arusha Technical College. We took the opportunity to organize a regional event as regards the four countries that I am responsible for, and brought the youth together to have an engaging discussion in commemoration of the End Poverty Day that's coming up. As you know, the World Bank, alongside many governments throughout Africa, have committed to address the challenges related to human development, and we are honored to participate with Her Excellency President Samia Suluhu Hassan in the organization of the Human Capital Summit for African Leaders in July, at which time 43 countries that were present committed and signed the Dar Declaration in support of advancing human development investments in Africa.
Today was an opportunity to bring together the youth of the four countries that I oversee to have a discussion on what they think is important in terms of their educational pursuits, their skills development, and where they see the opportunities for better jobs are. We had a very exciting discussion in which we heard from youth entrepreneurs based on what they're learning in schools, in their technical colleges, in their vocational institutes across these four countries. As you know, in Tanzania, the World Bank is supporting over $1.5 billion of investments in primary, secondary, and tertiary education, and we are now in discussion with the Tanzanian authorities on how we can help support the reforms in the education sector.
Kwa majina naitwa Ananilea Lema. Mimi nimemaliza Arusha Technical College mwaka jana, lakini chuo chetu hichi kina utaratibu wa kuweka wiki ya ujasiriamali kila mwaka. Kwa hiyo mwaka jana nilifanikiwa kushiriki kwenye hiyo wiki ya ujasiriamali na nilipeleka idea yangu ya kudesign mashine ambayo inaitwa Emergency Sanitary Pad Dispenser, na kupitia hiyo idea ambayo nilipeleka nilifanikiwa kuwa mshindi. Kwa hiyo nilipewa fund ya kuweza kudesign prototype ambayo nadhani umeiona pale juu. Yeah. Kwa sasa baada ya hapo World Bank leo tumekuwa na tukio kubwa pamoja na World Bank ambalo aim ya World Bank ni kuondoa umaskini kama mlivyoona walivyokuwa wanasema. Kwa hiyo tumepata tena nafasi nyingine ya kuleta story yetu kama successful story kwamba tulifanikiwa kuleta idea na zile idea zikafanikiwa, na kupitia zile idea ambazo tulizileta tumepata fund tukatengeneza mashine.